Tulikuwa tufanye zoezi kama ulivyosema mtangazaji, mwezi wa 4 tarehe 28 mpaka tarehe 1 Mei, lakini serikali ikalisogeza mbele na sasa zoezi hili la kampeni ya chanjo ya polio kitaifa litafanyika kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 21 mwezi huu wa tano. Na kwa mkoa wa Kilimanjaro maandalizi yanaendelea na kwa kiasi kikubwa yamekamilika kwa asilimia 95 na zaidi. Taratibu zote za usafirishaji wa vifaa na chanjo zinazohitajika zimeshafanyika, mafunzo kwa watoa huduma yashafanyika na chanjo mpaka sasa ziko vituoni, na shughuli kubwa inayoendelea kwa sasa kwa hizi siku mbili za kampeni kabla haijaanza ni uhamasishaji na kuendelea kupeana habari. Chanjo ziko vituoni na kampeni hii ya mwaka huu ya chanjo ya polio itafanyika katika utaratibu wa nyumba kwa nyumba, kwamba kutakuwa na watoa huduma ambao watatembea kwenye mitaa na kufika nyumba moja hadi nyingine kuzungumza na wenye familia na wazazi na walezi kuona kama kuna watoto ambao ni walengwa wa chanjo hiyo ili waweze kupatiwa chanjo. Rai yangu kubwa ni waombe wazazi na walezi kwa sababu kampeni hii tumesema tutapita nyumba kwa nyumba na ni jambo ambalo hatujawahi kulifanya. Kwa hiyo naomba tu jamii na wazazi na walezi watakapokuwa wamewaona watu wa huduma katika maeneo yetu, tunaomba wawape ushirikiano ili hatimaye tufikie yale malengo kuhakikisha kwamba hatumwachi mtoto hata mmoja wa mkoa wa Kilimanjaro bila kupata chanjo, kwa sababu huyo mmoja ambaye huenda tukamwacha kwa bahati mbaya, kama tutategemea watoto waje wenyewe, itakuwa sasa tutakuwa hatukumtendea haki kama yeye atapata maambukizi ya polio na atapata ugonjwa wa polio na hatimaye kupooza katika maisha.
Umuhimu wa chanjo hii ni kuwaongezea kinga watoto chini ya miaka 5. Ikumbuke kwamba watoto hao walipozaliwa tayari walikwisha pata chanjo hii. Walipewa chanjo mfululizo, chanjo 4 hadi walipofikia umri wa wiki 16. Lakini tumelazimika kufanya kampeni ya kutoa matone ya nyongeza. Yote hii ni kwa sababu kama ambavyo tunafahamu, tumepata taarifa na Shirika la Afya Duniani limetoa maelekezo kwamba nchi jirani ya Malawi kuna mlipuko. Na ikumbuke pia na wao Malawi wanatoa chanjo kama sisi tunavyotoa. Kwa hiyo hii ni tahadhari kubwa kwamba pamoja na kwamba tuna chanjo lakini tayari kuna kirusi. Kwa katika mazingira kama hayo ni vema kuwajengea watoto, kuwaongezea kinga mwili. Na juhudi hizi za serikali sasa ni katika tu kuhakikisha kwamba wale watoto ambao walikwisha pata chanjo kama nilisema wanapewa kinga, lakini kuna wale ambao hawakupata kabisa kama alivyosema mratibu. Katika nchi yetu utoaji wa chanjo hii ya polio ni zaidi ya asilimia 90, lakini hatujafikia asilimia 100. Kwa hiyo kuna watoto wengine walikosa chanjo kwa namna moja au nyingine kutokana na mazingira waliopo. Kwa hiyo kampeni hii sasa imelenga kuhakikisha kwamba watoto wote, rai yangu ni kwamba wananchi tujitokeze, tuwe sehemu ya uhamasishaji, lakini vile vile tuwatoe hao watoto, tuwapeleke katika vituo vya kutolea huduma za afya, na watoa huduma wetu watakapofika katika majumba yetu tuwatoe watoto wapate chanjo. Tusiwe sehemu ya kuwakwamisha watoto kupata chanjo.